Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia Shuhuda za Kweli. Nikusihi shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi. Katika maono haya niliona makanisa matatu ya dhehebu moja. Roho Mtakatifu alifunga kamba kwenye makanisa haya matatu na watu walilishwa upako unaotoka kwa Roho Mtakatifu. Makanisa haya yalikuwa yamefungwa na Roho Mtakatifu hata yakashinda majeshi ya kishetani. Makanisa haya matatu yanakubaliana juu ya mafundisho matakatifu, na ikiwa mojawapo ya makanisa haya yatembei katika kweli, kamba iliyounganishwa nayo inaondolewa. Bwana Yesu alinionyesha katika maono kile kinachotokea wakati kanisa linapotengwa na mafundisho matakatifu. Kamba inayong'aa inachukuliwa kutoka kwa kanisa hili na giza kuu linavamia kanisa zima. Kanisa linalohubiri ukweli, kamba inashuka kutoka mbinguni ikiunganisha kwenye paradiso ya mbinguni. Ni kamba inayong'aa ambayo inaunganishwa na kanisa kulisha na kutoa neema kwake. Kamba hii inayong'aa inathibitisha kwamba kanisa takatifu limeunganishwa na mbinguni. Hayo makanisa matatu yalikuwa chini ya mchungaji mmoja na yaliunganishwa. Wakati huu nilimwona Roho Mtakatifu katikati ya makanisa matatu yaliyokuwa karibu naye. Makanisa haya yanatii Injili na kumtegemea Roho Mtakatifu anayeyatia nguvu. Roho Mtakatifu alikuwa akitawala ibada na mahubiri ya makanisa haya. Mtu alipotoa sifa chafu, Roho Mtakatifu alimgeuzia mgongo na kumfanya atubu kwa sababu anatoa sifa hizo. Mtendakazi alipotoa sifa takatifu, Roho wa Mungu alimjaza na sifa zake zilidhinishwa na kupaa mbinguni. Mahubiri ambayo yana uzushi yanaanguka chini, kwa maana Roho Mtakatifu hangeruhusu maneno haya yaingie mioyoni mwa watakatifu. Mahubiri matakatifu yalitawala katika makanisa yao na kupenya ndani ya watu. Nilimwona Roho Mtakatifu akiwaombea watakatifu waliokosa kwa kukosa maarifa. Roho Mtakatifu aliombea watakatifu ambao hawajui kuomba. Wakristo wengi wanapopiga magoti wana maneno machache sana kwenye midomo yao. Walizungumza neno tu utukufu na hawakuweza kuzungumza na Mungu kwa kutumia maneno. Naye Roho Mtakatifu anaijua mioyo yao, akawaombea na kuwaelekeza maneno ya kusema. Tendo hili la Roho Mtakatifu liko ndani ya kanisa takatifu pekee. Katika makanisa hayo ambapo uongo na injili nyingine inahubiriwa kupitia kinywa cha mchungaji, mafundisho yao hayapatani na Biblia. Roho Mtakatifu hafanyi kazi pale ambapo kanisa halihubiri neno takatifu. Mahali ambapo neno linahubiriwa na kweli iko kinywani mwa watu, kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatawala katika makanisa haya, na hata mapepo yakiingia na kuyashambulia hayatafanikiwa katika kazi zao. Na wakiingia kupitia watu waliopagawa na pepo, kazi zao zitafichuliwa na waliopagawa watawekwa huru. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa upendo katika makanisa ya ukweli. Niliona katika maono Roho Mtakatifu akionyesha njia kwa ajili ya kondoo kukanyaga. Hilo lilitukia Kristo alipoomba mwongozo kutoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu alimweka kila mtumishi katika njia iliyo sawa. Alikuwa akiongoza eneo la hisia ili watu wakutane na wenzi wao sahihi na kufunga ndoa. Roho Mtakatifu aliongoza eneo la kifedha na kutoa kazi sahihi. Aliongoza eneo la huduma kwa nafasi sahihi katika kazi yake. Roho Mtakatifu alinyoosha njia za watakatifu bila kuwaacha waliopotea na kuwaongoza katika njia sahihi. Hii ni huduma ya Roho Mtakatifu duniani. Yeye ni Mungu na anafanya kazi tofauti na wafanyakazi wengi ambao hufanya kazi kwa ajili ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa kazi na anamtumia kila mtakatifu duniani kwa karama, upako, silaha na wema wake.
Nilikuwa nikiomba na nikapokea ufunuo wa kazi ya Mungu. Sauti nyororo ilisema, zawadi nyingi kubwa na makao ya mbinguni tayari yamehakikishwa kwa watakatifu ambao wanafanya kazi yangu na hawajapotea. Nilipaka mafuta sauti zao na kutoka kwa vinywa vyao panga zinazovunja nira za mateka, kila ulimi uliovunja nira za mateka, ambao hawatendi dhambi kwa maneno machafu na ya uharibifu. Nitawatumia kuokoa roho. Kupitia ndimi hizi uovu na kemewa na pepo wanaokandamiza maisha ya mateka hutoweka. Ninatoa mamlaka na kumwaga upako juu yao. Baada ya kupata ufunuo huu, nililiambia kanisa kwamba ili kutaka mamlaka katika ulimwengu wa kiroho ni muhimu kumtii Bwana anayeweza kukupa. Yote haya yamehifadhiwa kwa watakatifu. Upako, mamlaka, thawabu na uzima wa milele, haya yote yanatolewa kwa watiifu. Watakatifu pekee ndio wamepewa mamlaka ya kufunga dunia na mbinguni. Watumishi hawa wanamwakilisha Bwana Yesu katika ulimwengu huu kwa kuishi Injili halali na kuleta neno la kweli kwa mataifa. Kwa maana hawa wamehakikishiwa taji ya uzima wa milele. Thawabu na mali yake ya mbinguni ni urithi ambao wamewekewa mbinguni. Bwana Yesu anahudhuria kwa watakatifu na kusikia maombi yao. Watapoteza tu urithi huu ikiwa watakengeuka kutoka kwa mafundisho ya Bwana Yesu. Maisha yako ya kiroho yanaharibiwa tu ikiwa unakubali sheria zinazotawala ulimwengu. Bwana Mungu anaiheshimu sura yake ambayo umeihifadhi katika maisha yako bila kuharibiwa na mifumo ya ndani ya ulimwengu huu. Pepo hawezi kuingia kwenye mahekalu ya watu walio na moto mtakatifu ndani yake. Shetani anaweza kugeuza nyenzo, maisha ya hisia au katika eneo ambalo linaweza kufikiwa. Hawezi tu kuigusa nafsi yake isipokuwa kuna misingi ya kisheria. Ukosefu wa umakini au maisha ya kiroho ni dhaifu. Shetani anapokuja kucheza katika eneo la kifedha la mtakatifu, inabidi aombe ruksa kutoka kwa Mungu. Ninyi mnaoteswa wakati huu, msio na wasiwasi na watu wanaosumbua, wala msiudhike na watu wanaowachukia. Wote ni kama majani mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni wanadamu dhaifu tu na wanatawaliwa na dhambi zao ambazo haziwezi kuiba taji yako. Ni uamuzi wako kutaka kuwasikiliza watu hawa. Mungu anajua nini cha kufanya kwa wale wanaoshambulia watakatifu wake. Kila kitu kitakuwa na kipimo cha haki kwa wale wanaowavunja moyo watakatifu na kuchafua sehemu zao zinazoakisi utukufu wa Mwenyezi Mungu. Usiwalipizie kisasi watu hawa. Usio na moyo wa kulipiza kisasi, bali waombee waamke kabla hawajaingia mikononi mwa ambaye aweza kuwahukumu. Mungu huwalinda watu wake na kuwahakikishia usalama waliokolewa. Kwa hiyo msio na wasiwasi juu ya watu ambao wanataka kuwapotosha kutoka kwa Bwana. Mungu anataka kukupa heshima, neema na kukufanya uelewe mafumbo yake. Mungu anataka ujue utu wake. Yeye hakukatazi wewe kuzidisha mwendo wako ndani yake na katika mambo ya mbinguni. Yeye hakatazi urafiki na roho yako. Ikiwa hujui kuomba, anza kwa kuzungumza na Bwana Yesu kama rafiki. Zungumza kuhusu ubora wa Bwana Yesu na nguvu zake. Mshukuru kwa kukutoa katika mauti, mshukuru kwa ajili ya siku yake, mwabudu na umsifu ukiwa umepiga magoti. Huna haja ya maombi yangu kuamka. Hata kama kila siku ninakuombea katika maisha yako, unamhitaji Bwana Yesu ili uinuke. Atamweka kila mmoja asimame akitafuta uwepo wake. Ikiwa hujui kuomba, Bwana Yesu anataka kusikia sauti yako. Hata hivyo, mwambie jambo fulani. Wanaoishi katika sala, malipo yao yanaongezeka kila siku unapopiga goti lako. Kwa wale wanaoinjilisha, chukua Injili na kuwa na upendo, ninaongeza tuzo zao. Ikiwa wewe ni dhaifu, ni matokeo ya kutokusoma Biblia na kutokuomba. Chemichemi iliyotele iko kando yako ambayo ni Biblia. Maombi ni silaha yenye nguvu ambayo wengi hawaitumii. Nilipata maono ya maombi yakipanda mbinguni kwa namna ya mpira wa moto na upako wa pekee ukishuka ili kuwawezesha kundi la Wakristo. Hii ni aina ya shukurani kutoka kwa Bwana Yesu, na niliona mamilioni ya maombi yakiingia kwenye makao makuu ya mbinguni Kwa namna ya barua ambazo zilisomwa na malaika. Barua zilizowekwa katika mafumbo ambayo ni mbingu pekee zinaelewa. Makanisa ambayo hayaombi malaika pia hawafanyi vita kwa niaba yao. Ulimwengu wa kiroho utatenda daima katika ulimwengu huu wa kidunia na hata ndani ya nyumba ya maombi. Nguvu za giza hutenda katika makanisa ya uongo na nguvu za nuru hutenda katika makanisa ya kweli. Mvulana niliyekutana naye alisema anaishi maisha matakatifu, lakini anasali katika kanisa la uongo. Alisema kwamba nguvu za mapepo zilifanya kazi kwa bidii ndani ya kanisa lake kupitia yale yaliyohubiriwa na aina ya sifa zinazotolewa, na pia jinsi ibada inavyotolewa ilihalalisha pepo kufanya kazi kati yao. Kijana aliyepokea zawadi ya kuona aliyeona haya yote yakitokea pale. Ninachoelewa katika ulimwengu wa roho ni kwamba sisi ni wapiganaji wa vita na tuko kwenye vita inayopigwa dhidi yetu na majeshi ya kuzimu. Wapiganaji wanaolainisha panga zao watapunguza makali yao. Nawaambia, mkiacha kuomba karama zenu zinazikwa, mamlaka zenu zinadhoofika na kila kitu kinakuwa kutu wakati vita haifanyiki. Ni wangapi wamepoteza mamlaka yao na karama zao zimedhoofika kwa kuacha maisha yao shirika na Mungu? Hatuko peke yetu katika vita hii na tunapokea msaada kutoka kwa malaika. Ni muhimu sisi kujua katika neema ili kutengenezwa kiroho. Omba Mungu na uangalie zaidi kushinda vita vyako. Shujaa wa Kristo anazidi kubadilika kutoka nguvu hadi nguvu katika ulimwengu wa roho. Ninachosema ni kwamba Mkristo hukuwa kiroho katika viwango anapokuwa vitani. Anayemstahilisha Mkristo kuwa shujaa ni Roho Mtakatifu kadiri shujaa anavyomtafuta Mungu. Kadiri unavyoomba ndivyo utakavyokuwa bora zaidi kwa ukuaji wako wa kiroho. Soma neno kama kikamilisho cha muundo huu wa kiroho. Unaweza kutumiwa sana na Mungu. Kila kitu kinawezekana ukiamini. Ikiwa unaamini unaweza kuwa chombo kinachotumiwa na Mungu, basi endelea. Mwezi uliopita mimi na kanisa tuliombea majina mbalimbali ya watu ambao hawakuwa wameokolewa. Kanisa na mimi tuliomba alfajiri na lilipata maono ya Matendo 78 maovu yakibatilishwa. Kutia ndani vikosi vya vifo, kazi za uchawi kwa uharibifu na vifungo vya udanganyifu hadi kifo. Niliona katika maono 48 mashimo ya kifo yakifungwa na malaika. Waliochimba mashimo haya walikuwa ni mapepo. Nafsi hizi zilikuwa zikihesabu siku zao za kufa. Bwana Yesu alibatilisha sheria ya kifo na nafasi moja zaidi ilitolewa kwa maisha haya kuokoka. Hii ndiyo nguvu ya maombi ya wenye haki ambao wanateswa na watu wale wale wanaowaombea. Mashetani waliokuwa nyuma ya yale Matendo 78 maovu na hukumu 43 za kifo walinikasirikia mimi na kanisa. Mashetani walileta mateso makubwa dhidi yetu. Makanisa manne makubwa yanayojulikana sana yalitesa huduma yetu. Inashangaza jinsi mapepo yalivyotawala makanisa haya vuguvugu. Taasisi hizi za kidini bila Roho Mtakatifu zikawa za kimwili, lakini tulimlilia Mungu. Nilikuwa na maono ya huduma yetu iliyoungana ikionekana kama mkondo wenye nguvu. Maombi yetu kwa namna ya mipira ya moto yalikuja pamoja na kupanda angani. Dakika chache baadaye, malaika wa vita walishuka na kupigana na jeshi lililotumiwa na makanisa manne. Malaika waliwapiga pepo hao kwa kuwafanya wakimbie, na kila malaika aliyeshuka alitoa baraka kwa kila ndugu aliyemlilia Mungu. Baada ya ushindi huu, tuliendelea kuomba. Maombi yetu yalikwenda mbinguni na kubadilishwa kuwa baraka zilizoshuka duniani. Maombi yetu yalikusanyika na kuunda mpira mkubwa wa moto uliopanda mbinguni. Roho Mtakatifu alitembea katikati yetu. Malaika walikuja chini katika majibu ya maombi yetu. Watu wote walipata baraka. Ndugu mmoja alisema kwamba mwanawe aliokoka, mwingine alisema alipewa nyumba kutoka kwa mtu asiyemfahamu. Ndugu huyu hakuwa na nyumba na aliishi katika nyumba ya familia. Mwanamke mmoja alisema mumewe aliachiliwa kutoka kwa uraibu wa madawa ya kulevya na wengine walipokea karama za Roho Mtakatifu.
Tayari nilitembelewa na mfanyabiashara kutoka nchi nyingine. Alinichangia euro milioni 1 ambazo ni sawa na bilioni 1 na milioni 600. Pesa hizo nilipewa mimi, si kwa kanisa. Ilikuwa ni nafasi kwangu kuwa mtu tajiri. Nilipokea pesa hizo na kugawana na kanisa, na sehemu nyingine ya pesa ilihifadhiwa ili kusaidia watu masikini katika nchi nyingine na wasio na makazi. Sihitaji pesa hizi zote kuishi. Ninahitaji tu kile ambacho ni muhimu ili kuishi. Pesa nyingi hufunga moyo wa mwanadamu katika anasa kwa kumfanya awe mbinafsi na mwenye kutumia starehe na maisha bila kuwajali wenye shida. Nilitoa pesa kwenye akaunti ya kanisa nikabakiwa na pesa kidogo kwa ajili ya matumizi yangu. Niliweza kuelewa kwamba maombi ya kanisa takatifu na umoja inakuwa moja. Maombi ya watakatifu pamoja yana nguvu kuliko maombi ya mtu mmoja. Ndio maana shetani anafanya mgawanyiko ndani ya kanisa ili kuharibu muungano huo ambao ni kwa nguvu ya maombi. Watakatifu, kadri mnavyozidi kuomba ndivyo mnavyozidi kuwa karibu na Bwana Yesu, na utagundua urafiki huu unakuwa kwa haraka. Nilikuwa na maono ya wachungaji, wazee, mashemasi na wamishonari wa kanisa kubwa. Hawakujitakasa na maombi yao hayakujibiwa. Maombi yao hayakuja mbinguni kwa sababu hawakuwa safi. Maombi ya midomo ya washerati na ndimi za uongo ni maombi machafu ambayo hayaingii patakatifu palipo na kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Kabla ya maombi haya kufika, yanafanyika hewani. Mashetani hukamata maombi haya yenye madoa na kuyameza kwa kuwalisha. Nilipata maono ya kanisa chafu, mafundisho yake hayakuwa yale ya Biblia na njia za maisha ya washiriki hazipatani na neno la Mungu. Kanisa hili pamoja na makanisa mengine machafu yaliunganishwa na mapepo ya angani kupitia uzi mweusi unaofanana na uzi. Pepo hawa walifanya moto kutoka mbinguni na kuwadanganya watu hawa. Makanisa kama hayo mara nyingi hudanganywa na roho zinazodanganya wakati yanahubiri mafundisho ya uongo na kutoa moto wa ajabu wa ibada kwa uwepo wa Mungu. Kila siku unapoacha kuomba unasababisha uharibifu mbaya katika maisha yako ya kiroho. Tafuta kila siku kuboresha mwenendo wako mbele za Mungu. Hii itaongeza fadhila za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Thamani yako katika ulimwengu wa roho inaongezeka kwa kila kukaa kwako na juhudi zako zinaheshimiwa na Mungu. Sisemi kwamba nafsi hazina thamani kwa Mungu kwa sababu hazijaokolewa. Nafsi zote zina thamani. Ninasema kwamba unapotafuta uwepo wa Mungu na kuacha dhambi kila siku ni sawa na dhahabu inayosafishwa kwa moto. Dhahabu chafu ni ya thamani, lakini haina thamani sawa na dhahabu iliyosafishwa na uchafu wake kwa moto. Dhahabu iliyosafishwa ina thamani kubwa zaidi kuliko dhahabu chafu. Ikiwa utendi maovu na pia kushindwa kutenda sawasawa na neno, unatenda dhambi kwa kutokutenda ukweli. Ukitaka kuwa Mkristo kwa sababu tu ni mtindo huu katika Injili, jua kwamba unacheza na ulimwengu wa roho. Ikiwa hakuna kitu kinachofanya kazi katika maisha yako, ni kosa lako kwa kutokuiacha dhambi. Kosa si la Mungu. Yeye ni mtakatifu na mkamilifu. Tusipoenenda katika utakatifu, hatutendi yale anayotuamuru Mungu na tunaenenda katika mwelekeo wetu wenyewe. Tunaudhi utakatifu wa Mungu. Una haki ya kuingia katika uwepo wa Mungu na kutubu. Sema, mimi hapa Bwana, niweke huru na unisaidie. Ikiwa mapepo yamekugusa ni kwa sababu ya uasi wako. Nilipata maono ya Mkristo akipoteza kazi yake. Alianza kuteseka kwani hakuwa na pesa za kutumia mahitaji yake. Katika maono mengine, kimbunga kiliharibu nyumba ya Mkristo na kumfanya alie. Yule mwingine aliugua ugonjwa mbaya na akaanza kuomba rehema kutoka kwa Mungu. Niliona mwingine ambaye alianguka katika unyongofu na alikuwa akitubu dhambi zake. Mkristo alipoteza kipawa chake cha kiroho na akaomba kwamba Mungu amrudishie. Wengine wamepoteza ofisi zao makanisani kwa sababu ya uasi wao. Bwana akasema, mtumishi, Naruhusu uchungu uwajie maishani mwao ili wanikumbuke na kutubu dhambi zao. Kuna Wakristo wengi ndani ya kanisa ambao hawaundi vikundi vya umoja, upendo na uinjilisti, bali wanaunda vikundi vya fitna, mafarakano. Kwa nini msiunde makundi ya maombi? Hamtakiwi kuniomba ruhusa ya kufanya wema isipokuwa niingilie kazi. Mimi ni msimamizi wa kazi, naweza kuisimamisha. Naipongeza kazi na nyinyi mnatakiwa kumtumikia Mungu na kuliishi neno. Kujisalimisha ni kwa wale wanipendao kwa kutaka kushirikiana na mwili wa Kristo. Kanisa ninalotaka kuwa na uaminifu nami lazima lienende katika utakatifu. Ninaitembeza dunia kupitia maisha hayo wanaotii. Ukiishi maisha matakatifu, neno la Mungu linakuhakikishia makao yako mbinguni. Biblia ni kitabu cha mwongozo kwa maisha ya kawaida ya Kikristo. Wengi wanasema wameokolewa kwa imani na wako katika neema. Ikiwa lilikuwa ni swala la imani na neema tu, kwa nini Biblia ipo kama si mwongozo wa mazoea? Leo Mungu anatupa nafasi ya kuacha dhambi na njia mbaya. Bwana Yesu hataki kuona mtu yoyote ndani ya kanisa akipotea. Anatumia utumishi wake kuwahimiza watu, anawarekebisha na kuwaadhibu walio wake. Je, unajua kwa nini hii inatokea? Nira ya kanisa haingiliani na yale ambayo maandiko yanasema. Bibi harusi hawezi kuwa na nira isiyo sawa na ya bwana harusi. Nilipata maono ya bibi harusi halali wa Bwana Yesu Kristo. Alipitia bustanini na kuona mafundisho ya bwana harusi yakizaa matunda ya haki. Yeye ndiye mke wa baadaye wa mwanakondoo. Nguo zake ni nyeupe sana. Atakuwa sehemu ya ufalme wa mbinguni. Unaweza kuwa bibi harusi huyu. Fanya kitu kwa ajili ya Mungu. Wale wanaomjua bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo wanajua kwamba yeye ni mtakatifu na kwamba atamkubali bibi harusi mtakatifu aliye sawa naye. Bibi harusi mchafu atakatiliwa mbali na harusi ya mwanakondoo. Kuwa na motisha ya kutembea katika utakatifu na kutii wito ambao Bwana Yesu anao kwa ajili yako. Omba na umuulize Bwana Yesu, mapenzi yako ni nini kwa maisha yangu? Kwa nini nilikuja hapa duniani? Je, utume wangu ni upi? Kuwa mnyoofu, mwaminifu, mwadilifu wakati wewe ni muuzaji au mfanyabiashara. Usijaribu kudanganya au kutoza zaidi kwa sababu ya mamon. Makanisa, heshimuni nyumba ya sala na msije na mavazi yasiyofaa. Nyumba ya Mungu si mahali pa kawaida hata kidogo. Ikiwa ungefika mbele ya mahakama, ungevaa mavazi yanayofaa ili kusimama mbele ya hakimu. Nguo zako zinaonyesha jinsi ulivyo. Ubatini ni kila kitu kilichofichwa mioyoni na kinachoonekana katika njia ya kuvaa na kutenda. Mavazi, hereni yanaonyesha hali yako ya nafsi. Kila wakati Mkristo anapoonekana katika nyumba ya Mungu akiwa amevaa mavazi machafu, anadharau huduma takatifu. Tabia yako na mavazi yako yataonyesha jinsi Mungu anathamani kwako. Hii inakemea jinsi mambo ya ndani ya moyo wako yalivyo machafu, jinsi nafsi yako ilivyo na uovu na jinsi mwili wako ulivyojawa tamaa. Ikiwa unafikiri kwamba hii haina mahusiano yoyote na Mungu, humjui Mungu na hujawahi kukutana naye. Wale wanaomjua Mungu wanajua kwamba mfalme anaidai sana katika suala la kumheshimu katika mavazi. Rekebisha maisha yako kabla hujachelewa. Usingoje Bwana Yesu arudi ukifikiri kwamba una wakati mwingi. Je, ikiwa kifo kinakuja kwako leo na hakikupi wakati wa kurekebisha maisha yako, hutahudhuria harusi ya mwanakondoo, kwa maana hutaenda kwenye ufufuo wa kwanza, bali utabaki kuzimu. Wakristo ambao hawana kujizuia, wanaishi kwa dhambi na wasio waaminifu kwa neno la Mungu, hawaheshimu ofisi yao katika kanisa. Wanazungumza juu ya siri ambazo watu wamewafunulia. Watu wakikiri dhambi za siri katika maisha yao ni kwa sababu walioamini Wakristo hawa, lakini wanafichua maisha ya watu hao kwa kuzungumzia wengine. Ndiyo maana una mafunuo mengi ya uongo na unabii unaotokana na kile lugha kubwa za kusengenya zimenena na kusambazwa miongoni mwa washiriki wa kanisa. Wakristo wa aina hii hawana sheria na hawataki kutubu katika maombi yao. Hawataki kuwajibika kwa Mungu kwa ajili ya dhambi zao wanapoomba.
Haifai kuwa Mkristo mwema kanisani tu, ukiishi kwa sura tu, bali majumbani mwao, kazini kwao na katika mitaa nyumba zao walilichafua jina la Bwana Yesu kwa kutoa ushuhuda mbaya. Je, unafanya nini wakati haupo kwenye nyumba ya sala? Unatenda dhambi nyumbani kwako, kazini au mtaani kwako. Ndani ya kanisa unasababisha fitina au maongezi na kukataa kusaidia roho zenye uhitaji. Mnawahukumu waovu lakini hamuhubiri wokovu. Acha kumdhihaki ndugu yako kwa kutumia Biblia kumdhuru na kumshambulia. Badala ya kutii fundisho hilo, wanajificha kwa ujanja na kusema vibaya ndugu zao. Kuwa mwangalifu na tembea kwa uaminifu kwenye njia takatifu. Usikiuke mafundisho ya Mungu na kujiendesha kama Wakristo halisi. Matendo ya Wakristo yaliyopotoka hayana nguvu na hayana maadili kwa vile wanaishi maisha ya kupotoka na kurudi nyuma. Maisha ya kuishi bila wajibu wa kutembea katika utakatifu na bila kujitolea kwao ni maisha ya kutokuwepo mbele za Mungu. Ikiwa wewe mwenyewe hufanyi kazi za mwili, lakini unashindwa kuzitenda kazi za Roho, unaacha mafundisho na tayari umeliasi neno. Na ikiwa tofauti na fundisho la utakatifu unafanya kazi za mwili, hata kwa Mkristo umekuwa mbaya zaidi kuliko wasioamini. Utawajibika kwa matendo yako na madhara uliyoyafanya kwa Injili. Wengi hawatabadilika kwa sababu hawaoni mabadiliko katika maisha yako. Wakati wa kurekebisha makosa yako ni sasa, au utastahili miale ya moto ya kuzimu ambao ni moto mara milioni kuliko moto wa kawaida. Usiwe mzembe, uwe Mkristo wa kweli katika njia yako ya kusema, kuvaa na tabia. Angaza, kuwa tofauti na usiweke vizuizi kufuata mafundisho ya Mungu. Kuwa mtumishi wa amani na kusaidia kutuliza migogoro katika kanisa, na si mtu anayekuja kuwasha moto wa fitina kupitia ulimi. Usiahirishe siku ya uongofu wako, inaweza kuwa imechelewa. Wengi wenu mnanipinga, hamtaki kuenenda katika utakatifu. Sio mimi mnayeniasi, bali neno la Mungu. Wanaacha kutenda mafundisho ili kukidhi tamaa za miili yao. Wanataka kufuata matamanio ya mioyo yao, basi wafuate na watakuwa na matokeo katika maisha yao. Jihadhari na udini kwa kusema kwamba ndugu wa dhehebu jingine si wa Kristo. Basi humsalimu na kumchukulia kuwa ni ndugu yako. Hujui maisha yake kumtendea hivyo. Labda yeye ni mtu mtakatifu wa Mungu ambaye anaishi maisha karibu na Bwana Yesu Kristo kuliko hata wewe. Labda ana uhusiano wa karibu zaidi na Roho Mtakatifu kuliko wewe, na unamtuhumu kuwa ni mtu mwovu na kuwa si wa kundi moja na wewe. Mara nyingi unawachukulia wale ambao ni sehemu ya kanisa lako kuwa Wakristo kwa sababu tu ni wa dhehebu lako. Kuna Wakristo wanaotoa huduma nyingine ambao wanaishi maisha matakatifu kuliko wewe na bado wanajitolea zaidi katika kazi ikilinganishwa na wewe, na bado anakuona ndugu yake licha ya kuwa anatoka katika huduma nyingine. Uliye mshirika wa dini na mfuasi wa mafundisho ya watu, msiwahukumu watu wa Mungu kutoka kwa huduma nyingine. Yoyote anayeweza kukuza au kukemea kazi yake ni Mungu pekee. Ikiwa ungekuwa na maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu, ungejua jinsi ya kutofautisha Mkristo wa uongo na yule wa kweli. Usihukumu madhehebu bila uthibitisho wa mafundisho yao. Ni mimi ninakemea dhambi zinazotendwa na madhehebu hayo, maana najua wokovu hauko katika majina ya madhehebu, bali ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Vita yangu si dhidi ya wachungaji wa uongo waliopata makanisa yao. Ninakemea matendo yao ya uongo ya giza na kuwaonya watu wasidanganywe na kazi za matendo ya uongo. Mchungaji akitaka kwenda kuzimu, mwache aende peke yake, lakini kondoo zake nitawaonya. Ninajua kwamba si juu yangu kuchunga malisho mengine isipokuwa yale ambayo Bwana Yesu ameweka mikononi mwangu. Ibilisi anaweza kushtaki dhambi zake hadharani kupitia kwa watu wenye nia mbaya, lakini Roho Mtakatifu hafurahi kuanika dhambi zake kwa umma ili wote wajue. Roho Mtakatifu anakuita kwa faragha na kuzungumza nawe kuhusu dhambi yako ili utubu. Kanisa, ukiruhusu nidhamu ije maishani mwako, Roho Mtakatifu atatia nguvu na kuiweka miguu yako kwenye mwamba. Atayafundisha maisha yako, na ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu atahukumu na kukukemea. Itakufanya uchukie kazi za dhambi na giza zaidi. Fuata maagizo ya Bwana Yesu yaliyo ndani ya neno. Usiwe msomaji tu wa Biblia. Hii haileti wema wala matunda ya kiroho katika maisha yako. Jifunze kutii neno lako na usichelewe kufanya uamuzi huo. Kuwa mwepesi, muda unapita na mkono wa saa unakimbia kwa kasi kubwa. Ukitii shauri la neno la Mungu ninalokupa, utakuwa na usalama katika Kristo na hutaogopa hukumu tena. Malaika wanaandika kila kitu kinachotokea katika maisha yako. Wakati huo anaweza kufuta dhambi zako ikiwa utajinyima. Hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Bwana Yesu. Kusudi la kanisa ni kutoa mwili, nafsi na roho kwa utakaso utakatifu. Hamu zote za kanisa zinapaswa kutolewa kwa Mungu. Ingawa ni wachache walio waaminifu, kwa pamoja wana nguvu na umoja wakiishi neno moja. Kanisa linatii mafundisho ya Mungu, ndilo chanzo cha wokovu wake, na kupitia kwake utarithi uzima wa milele. Uhuru wako uko ndani ya yale ambayo neno linaidhinisha. Akikwambia fanya, fanya, na ukifanya nenda. Lakini Bwana Yesu anaposema usifanye, basi usifanye. Ni wewe unayeamua njia unayotaka kufuata. Ni kwa ukubwa wa upendo wako kwa Mungu ndipo utaamua kumfuata kwa uaminifu na ukiacha anasa za dunia. Pia niliona kuwa vigumu kufuata mafundisho kwa kuwa mwili wangu haukutaka kujisalimisha kwa Mungu. Mwili wangu haukutaka kusujudu kwa mapenzi ya Mungu. Nilipambana na nafsi yangu kwa sababu nilijua ni makosa kuishi hivyo. Moyo wangu ulitaka kuacha kila kitu, lakini mwili wangu haukutaka kutii. Nafsi yangu ilijua jambo bora ni kufuata maagizo ya Mungu. Nilipigana na mwili wangu, lakini sikuwa na nguvu za kutosha kuupiga mwili wangu katika utii. Hata maombi yangu yalikuwa ya dakika chache, lakini sikuacha kuomba mpaka Roho Mtakatifu alipokuja jukwaani na kuvunja nira yote na utumwa wa kimwili uliokuwa ndani yangu. Aliondoa uzito wa dhambi ulionikandamiza kwa kukata minyororo iliyonifunga. Minyororo hii ya kizuizi ilikuwa kizuizi kwangu kuwa huru na kumfuata Mungu. Leo sina kinyongo kufuata fundisho, nina raha na ninaomba sana bila kipingamizi. Ukitaka kufuata mafundisho na uwezi, jua kwamba upo katika magereza ya kiroho. Nimekuwa na maono ya watu kanisani katika minyororo. Ikiwa humtumikii Mungu na huna nguvu, naweza kusema kwamba umenaswa na nguvu mbaya. Unapigana dhidi ya mapenzi yako lakini ushindi. Tafuta kanisa makini ambapo ukweli unahubiriwa, ambapo watu wanaombea maisha yao. Mungu hujibu maombi ya watakatifu. Mradi ufungwi na baraka yoyote ambayo ingekuwa kikwazo ambayo inakutenga na Mungu. Wakristo wanaotumia silaha kwa ulinzi wao, nataka kuambia usalama wenu haupo kwenye vipande vya chuma. Mamilioni ya wanajeshi tayari wamekufa na silaha zao mkononi. Silaha hizi hazikuwa na uwezo kuwakinga na kifo. Usalama wako ni Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiye usalama wako pale unapokanyaga mguu wako. Utakufa tu siku yako ikifika. Mungu hawaachi waja wake wafe kabla wakati wao. Atakufa kuna wakati katika maisha ya watakatifu. Hata waovu ambao wamekabidhiwa dhambi hufa wakati wowote. Mashetani hawa wavunaji wanaweza kuua na kuchukua roho zao. Mbele za Bwana Yesu unapata pumziko. Wanaojua tu ndio wanaoomba. Nilikuwa na ufahamu juu ya ofisi za mbinguni ambazo ni tofauti sana na ofisi za makanisa. Kwa ombi la Bwana Yesu, malaika wanashuka kutoka mbinguni na kumwaga mafuta matakatifu juu ya vichwa vya watumishi wa Mungu. Watu wa mafuta hawa wanapokea mamlaka makubwa ya kiroho waliopewa na Mungu ili kuwatiisha pepo. Wakati wa kutembea kwako na Mungu utathibitisha ninachosema. Ukiwa mwaminifu kwa mafundisho na utii kwa sauti ya Roho Mtakatifu, utasikia mabadiliko makubwa katika maisha yako na utapokea mamlaka. Neno la Bwana Yesu linakuhakikishia. Wale wanaopokea upako huo wa kimbingu kutoka kwa malaika hupokea kutiwa nguvu za kiroho. Watu wengine hawataki kunyenyekea, lakini wanataka kutoa maagizo kwa Mungu.
Hii ni dhambi ya kawaida inayotokea makanisani. Wengi hawana tena heshima hii kwa Mungu mkuu. Hii inazuia ukuaji wa watu kwa sababu inabidi tujinyenyekeshe sisi watumishi, sio kujikweza na kumfanya Mungu kuwa mtumishi kwa matakwa na matamanio yetu. Bwana Yesu Kristo yuko mbinguni na sisi tuko duniani. Ana kiti chake cha enzi juu ya vichwa vyetu. Yoyote anayepaswa kusalimu amri kwa amri zake ni sisi. Hatuwezi kutoa amri kwa mfalme. Yeye si wajibu wa kufanya mapenzi yetu duniani. Ukiishi maisha matakatifu utakuwa na cheo cha mbinguni na utatiwa mafuta na Mungu hapa duniani. Yote inategemea uaminifu wako kwa Mungu. Ukikengeuka kutoka katika njia yake, utapoteza uaminifu wote kwa Bwana Yesu na hutakuwa na nguvu za kushinda uovu. Nikaona maono pamoja ya malaika akimiminia mafuta mtakatifu kichwani. Ilikuwa tayari mara tatu malaika alikuwa anamimina mafuta matakatifu. Tangu alipoanza kutembea katika uwepo wa Mungu, ametiwa mafuta mara tatu. Tangu alipoanza kutembea katika uwepo wa Mungu, ametiwa mafuta, na kila mara mafuta yalipomwagwa alipokea upako zaidi na kutiwa nguvu zaidi katika kiroho. Kila mara malaika alipomimina mafuta hayo, silaha za mtumishi wa Mungu huimarika. Upako huu wa mbinguni unamwagika hadi kifo cha mtumishi wa Mungu. Kila mtumishi anapopata upako anapanda hatua katika ulimwengu wa roho. Vita vinapiganwa kwenye uwanja wa vita vya kiroho. Inahitajika kupokea upako mmoja zaidi ili kuimarishwa katika vita. Usipopokea mafuta haya kutoka mbinguni, utaanguka katika vita hii kama wengi walivyoanguka kwa huzuni kuu. Sio tu katika maisha ambapo kuna uongozi ambapo wachungaji humtia mafuta mfanyakazi kwa kazi fulani. Katika ulimwengu wa kiroho kuna uongozi pia. Mbinguni kuna malaika wakuu, makerubi na maserafi. Na katika ulimwengu wa kiroho malaika wa Mungu huwatia mafuta watumishi watakatifu wanaofanya kazi kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya wanadamu. Nakumbuka nilipowekwa huru, nilipokea upako kutoka kwa Mungu. Nilikuwa nikiomba na kuhisi ni mafuta yanashuka kichwani kwangu, na nilipokimbiza mkono wangu kuangalia kama kichwa kilikuwa kimeloa, sikuona mafuta yote. Miaka miwili iliyopita, mfanyakazi katika kanisa langu alipata maono ya malaika akimimina mafuta kichwani. Nilikuwa nikiomba siku hiyo na sikuhisi chochote, wala sikumwona malaika, lakini ninaamini nilipanda hatua zaidi ya kiroho. Nilipata maono nikiona mzee mmoja ambaye alimwagiwa mafuta kichwani na malaika kwa mara nne, na malaika mkuu katika ulimwengu wa kiroho akamjia. Alitenda ishara kubwa na maajabu. Hakuweza kupokea upako wa tano kwa maana Bwana alichukua nafsi yake. Ni vigumu kwa mtumishi wa Mungu kupokea hata upako wa saba kwa kutembea katika uwepo wa Mungu. Baba yangu alifikia kupokea upako wa saba wa malaika miezi 6 kabla ya kifo chake. Huo ulikuwa upako wa mwisho aliopata kabla hajaiva kiroho ili achukuliwe na Mungu. Malaika alishuka na kuchukua roho yake. Sipendi kufananishwa na baba yangu, najua niko mbali sana na pale aliposimama. Nimepakwa mafuta mara tatu tu na malaika tangu uongofu wangu wa kweli hadi sasa. Nilipokea upako kila mwaka. Mungu anapotaka kuharakisha kazi ya utumishi na upako hutolewa juu kila mwaka. Lakini wengine hupokea kila upako wa mbinguni kila baada ya miaka 2 au zaidi. Kupata upako wa kwanza ni vigumu sana. Si sawa na makanisa na wapaka washiriki kila mwaka. Kupokea upako wa Mungu ni kujitolea sana, maombi, kujinyima na kujitolea katika kazi. Na sio saa tunayoitaka. Inabidi tungoje wakati wa Mungu ili kupokea upako huu wa mbinguni. Nilikutana na mishonari katika huduma yangu. Aliniambia kwamba alipokea upako wa mbinguni wa kufanya kazi ya Mungu. Alisema alikusudia kupakwa mafuta hadi afike upako wa tano. Kila upako ni kwa kusudi tofauti katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu hakumruhusu kijana huyu kuja kwenye upako wa tatu na alimchukua. Maisha yake ya utumishi yakaanza kuwa mwiba na alianza kuteseka na alama za mateso ya msalaba. Alikuwa na umri wa miaka 29 na bado hajaoa, na hakuwahi kuwa na uhusiano na mwanamke maishani mwake, akiishi katika usafi na kiadili. Alithibitishwa katika maisha yake ya hisia. Katika maisha yake ya kifedha alijaribiwa na kuthibitishwa wakati hakunung'unika au kulalamika alipokuwa akihitaji mavazi sahihi. Alijaribiwa katika maisha yake ya kiroho kwa kushambuliwa na mapepo. Yote haya kwa sababu alitaka kupokea upako mwingine wa mbinguni kwa kuwa na kiu ya Mungu na kumtafuta saa za mapema. Kiu hii yote ya kutaka kukua kiroho iliyofanya mapepo kumkasirikia. Miaka mingi baadaye alikuwa anaomba na malaika akashuka chumbani kwake na kumpaka mafuta mara ya pili. Mamlaka yake katika ulimwengu wa roho yalikuwa na kufikwa zaidi na kutiwa nguvu katika utume. Ushahidi uliongezeka na vita vilipiganwa kwa nguvu zaidi, kwani mapepo yalitambua kwamba alikuwa shujaa katika vita, hivyo alimfuata Bwana kwa uthabiti. Mashetani walitaka kuimarishwa zaidi dhidi ya maisha yake. Kijana huyo alikuwa anafanya kazi peke yake bila mtu wa kumsaidia na bila maombezi ya kanisa. Alipigana na majeshi ya kuzimu peke yake. Mungu aliona kwamba hatastahimili vita na alijua kwamba angepotea mwaka unaofuata katika njia yake. Siku moja alienda kufanya misheni na kukodi hoteli ili alale. Alikuwa amechoka na safari, akaenda kulala. Kijana huyu hakuzinduka tena. Haya yalikuwa maono ya kwanza niliyoyaona mwanzoni mwa huduma yangu. Nikijua maisha ya kijana huyu niliyekutana naye kibinafsi, niliona jinsi nguvu za giza zisivyopenda kuona ukuaji wetu wa kiroho. Kijana huyu hakupakwa mafuta na mwanadamu, bali alitiwa mafuta na Mungu. Katika kanisa lake alikuwa tu mtendakazi msaidizi, lakini kwa Mungu alikuwa mishonari. Labda ulipakwa mafuta kwa mchungaji, lakini kwa Mungu haukukusudiwa hivyo. Unaweza kuwa askofu uliyepakwa mafuta na wanadamu, lakini wewe si askofu uliyepakwa mafuta na Mungu. Nilikutana na mtume mmoja ambaye alifanya theolojia. Alisoma kwa bidii, akapakwa mafuta na mchungaji wake. Kwa mtazamo wa kiroho, mtu huyu ni mdogo na alikuwa mtoto tu katika ulimwengu wa kiroho. Hivi ndivyo Mungu alivyomwona na mapepo yalimwona kuwa mtu asiye na madhara na asiye na maana. Katika ulimwengu wa kiroho, mdogo daima ni mkuu. Mnyenyekevu daima huinuliwa, na wakati mkuu mbele ya wanadamu daima atakuwa mdogo mbele za Mungu, na wale wanaodharauliwa na watu watakuwa wa thamani kwa Mungu daima. Baada ya kuona maono haya, nilimwomba Mungu kwanza amtie mafuta mtendakazi. Nilipata maono ya Mkristo kutoka huduma nyingine. Malaika akamwaga mafuta ya mbinguni juu ya kichwa chake. Mchungaji wake hakuwahi kumjali wala kumpaka mafuta mtumishi huyo. Mkristo huyu alitiwa mafuta na Mungu, lakini mchungaji wake hakumpa ofisi yoyote katika kanisa lake na kukandamiza huduma yake. Mchungaji wake aliwatia mafuta Wakristo wengine, lakini hakumjali Mkristo huyu na hakupewa nafasi ya kuimba au kuzungumza chochote katika kanisa. Alikuwa Mkristo mnyenyekevu moyoni mwake, rahisi na mtiifu kwa neno. Shetani alipofusha mchungaji wake ili asione nuru ya Roho Mtakatifu iliyokuwa katika maisha yake. Shetani alikuwa anazika huduma ya Mkristo huyu kupitia kwa mchungaji wake aliyemkataza kufanya kazi hiyo na kutembelea makanisa mengine ambapo yalimpa nafasi ya kufanya kazi ya utume katika makanisa yao. Mchungaji wake hakutaka kumpaka mafuta. Bwana Yesu alinituma niende nyumbani kwake kumtia mafuta kuwa mishonari. Nilimtia mafuta na Roho Mtakatifu akamtembelea. Na mtu huyo alikwenda kufanya utume wa Mungu akisafiri sehemu za mbali akipeleka habari njema kwa roho zenye kiu. Mchungaji wake kipofu hakuona mtu mkuu wa Mungu ambaye ni mshiriki wake. Na mchungaji huyu alipougua hakuna mtendakazi wake hata mmoja aliyekuja kumtembelea, bali mtendakazi wake wa zamani aliyekataliwa alimtembelea na Mungu akamponya kupitia mikono ya mtu huyu ambaye alimdharau kama si mwingine.
Kwani Mungu huwainua wadogo zake. Kuna wachungaji wengi ambao hawaoni wapaka mafuta wa Mungu katika makanisa yao. Ni wachungaji wasio na maono, wasiojua kundi ambalo Mungu ameweka mikononi mwao. Ninao ufunuo kwa wale wanaopewa cheo kutoka mbinguni, si kutoka kwa wanadamu, bali kutoka kwa Mungu. Wametiwa mafuta kwa kazi yao. Walikataa kutii mwito wa Mungu wakiasi mamlaka yake kuu. Majina ya waasi yatafutwa kwa sababu hawataki kufanya kazi hiyo wakiwa watumishi waaminifu. Niliona mamilioni ya mapepo wakiwa mezani katika mkutano. Madhumuni yao ni kusababisha mfadhaiko kwa Wakristo ambao hawaombi na hawajavaa silaha za Mungu. Niliweza kuona kwamba mikononi mwao walikuwa na pini nyeusi ambazo ni mishale mibaya ya huzuni, na wako tayari kutupa vitu hivyo katika vichwa vya Wakristo vinavyofikia akili zao kwa magonjwa haya. Haya yalikuwa maono yangu nikifanya kazi na huduma za ukombozi makanisani. Kaeni katika amani ya kanisa la Bwana Yesu na wapenda wote, na kaeni katika neema ya Baba yetu wa mbinguni. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikuombe ushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya uinjilisti na hakika thawabu yako itakuwa mbinguni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.